Taarifa ambayo tumeipa kipaumbele, Wizara ya Afya imekanusha madai kuwa ina deni ya shilingi bilioni 30 kwa hospitali nari na za kibinafsi. Na haya, mtazamaji, yanajiri wakati ambapo hospitali za kibinafsi za mashinani chini ya muungano wao wa Rufa zimeanza kusitisha huduma za afya chini ya mfumo wa SHA. Na wakati huo huo, wahudumu wa afya chini ya UHC katika kaunti za Nyandarua, Nakuru na Laikipia wamegoma wakitaka kuajiriwa kikamilifu na kaunti hizo. Mwanahabari wetu Bridget Ngana sasa yuko tayari na maelezo zaidi.
Siku moja baada ya muungano wa hospitali za mashinani Rufa kusitisha huduma za SHA kwa walimu na maafisa wa polisi, tulizuru hospitali ya missionari ya Mother Kevin eneo la Kaptembwa. Hapa wagonjwa waliolazwa waliendelea kupokea matibabu. Katika hospitali ya Mercy Mission kitongoji cha jiji la Nakuru, huduma za afya kwa wote pia hata wafanyikazi wa umma zilikuwa zikiendelea. Tumezuru hospitali nne za kibinafsi hapa Nakuru mjini na ni moja tu ambao walitueleza kuwa wameweza kusitisha huduma za SHA kwa wahudumu wa umma. Huko kaunti ya Kericho, baadhi ya wagonjwa walieleza changamoto zao na SHA.
Wiki iliyopita nikakuja nikapata SHA, nikaenda nyumbani. Sasa nilirudi leo, nisikia asubuhi ati hakuna SHA. Alikuwa nataka nifungwe hapa, lakini hakuna maneno ya SHA.
I had a patient 2 weeks ago that was admitted for 8 days, and the total bill when we were being discharged was 234,780. Only SHA paid 34,000. You can imagine, 34,000 from 234. We were left with a bill of 201 plus, and then we were shocked. We were left to go home to dispose some properties.
Aidha, kulingana na katibu wa huduma za afya Harry Kimtai, deni kwa hospitali za kibinafsi kufikia sasa ni shilingi bilioni 19 wala si bilioni 30 ilivyodaiwa na Rufa.
SHA has paid 9 billion, leaving a balance of 10 billion. So the SHA will continue paying this 10 billion that was reconciled and found to be undisputed. Any other figures, they were under dispute.
Wakati huo huo, wahudumu wa afya chini ya huduma ya afya kwa wote kaunti za Nakuru, Laikipia na Nyandarua waliandamana hadi bunge la kaunti ya Nakuru wakitaka kuajiriwa na kaunti hizo.
You have been paid a third of what others are paid. Kuna kuja employers wengine wanapewa kazi, wanapewa good terms, na sisi tuko hapa. Hiyo ndio agitation tumekuwa nayo. Na we are saying we are not going back to work unless we are taken into permanent and pensionable positions.
Bridget Ngana, NTV.